Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo nyota huyu ameweza kusajiliwa mara baada ya mkataba wake kumalizika katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa tumemshuhudia Chama katika mechi ambazo Yanga Sports Club wameweza kucheza machoni mwa watu, basi Chama hajaweza kufanikiwa kuanza katika kikosi cha kwanza, ambapo tunashuhudia eneo la kiungo Chama analocheza kuna mchezaji Stephane Aziz Ki, kuna Max Nzengeli pia sambamba na mchezaji Pacome Zouzoua. Wachezaji hao tunaona kwa upande mwingine ndio ambao wanamweka Chama benchi, na sote tunafahamu kwa upande mwingine Chama ni mchezaji wakati anajiunga na Yanga Sports Club. Katika mkataba wake kulikuwa na taarifa zinadai kwamba kuna kipengele ambacho Chama aliweza kusaini. Kipengele hiko kinasema kwamba Chama anatakiwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club kama akiwa fiti. Kwa hiyo tunaona taarifa zilikuwa nyingi kumuhusu mchezaji Chama kutokuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Nikumbuke tunashuhudia kwa upande mwingine taarifa nyingine zinadai kwamba Chama hana furaha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu ikumbukwe mchezaji huyu alitamani kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club, lakini utatu wa Aziz Ki, Max pamoja na mchezaji Pacome unamfanya Chama kushindwa kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tunashuhudia hata kupitia meneja ambaye anamsimamia Chama aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba Yanga inabidi wafuate vipengele vya mkataba, ambapo kipengele chenyewe ni cha kumwanzisha mchezaji Chama katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel GAMONDI, tunaona kwa upande mwingine havutiwi na jinsi ambavyo Chama anacheza, kwa sababu ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye anapenda kucheza mpira wa taratibu sana na mchezaji ambaye ni mtulivu sana. Kwa hiyo kupitia kocha yeye anataka wachezaji wenye kasi ambao moja kwa moja wataweza kumpa matokeo kwa haraka. Sasa kupitia viongozi wa klabu ya soka Yanga, mara baada ya taarifa kuibuka kwamba Chama hana furaha katika kikosi cha Yanga Sports Club, Chama hajaridhishwa kwa kutokuanzishwa katika kikosi cha kwanza. Sasa kupitia viongozi wa Yanga wameweza kutoka hadharani kupitia afisa habari wao na kuweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Chama kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Tunanukuu maneno ya afisa habari wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe. Anasemaje? Anasema hivi: hakuna kipengele kinachotaka Clatous Chota Chama aanze katika kikosi cha kwanza, na sio Chama tu, mchezaji yoyote wa Yanga hakuna kipengele kinachotaka aanze kikosi cha kwanza. Hizi ni propaganda watu wameanzisha kwa sababu wanatafuta faraja. Ukiangalia vikosi vyao vinasuasua. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema afisa habari wa kikosi cha Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, akiamini kwamba hiki ambacho kwa sasa kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Chama hana furaha katika kikosi cha Yanga, Chama anataka kuondoka Yanga Sports Club kwa sababu anashindwa kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Basi kwa upande mwingine ni propaganda tu ambazo kwa upande mwingine zimeanzishwa na watu kwa ajili ya kujifariji, lakini ndio hivyo mchezaji Chama tunaona kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa Yanga Sports Club, Yanga Sports Club waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Green Warriors, ambapo mchezo huo wamecheza na wameshinda mabao 4-0. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufunga bao moja na aliweza kuanza katika mchezo huo wa kirafiki. Kwa hiyo Chama bado ni mchezaji wa Yanga Sports Club na ataendelea kuwa Yanga kwa sababu wanaamini itafika stage ambayo Chama ataweza kuingia katika mfumo wa kocha Miguel GAMONDI na kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa sasa kilichopo ni muda tu ambao Chama inabidi apewe, na ni mchezaji ambaye tunafahamu wote, mara nyingi msimu unapokuwa unaanza anaanza polepole, lakini kadri speed inavyoongezeka basi kwa upande mwingine ndipo ambavyo anazidi kuingia katika mfumo. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga Sports Club wanadai kwamba hiki ambacho kwa sasa kimeanzishwa ni propaganda za kutaka kuichafua tu klabu ya soka Yanga kwamba hawamtendei haki mchezaji Clatous Chota Chama. Nini maoni, nini mtazamo? Je, kweli Chama ana nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga? Hebu tuambie neno la comment kwa upande wako wewe. Je, ni nani atoke ili Mwamba Lusaka aweze kuingia katika kikosi cha kwanza? Dondosha maoni yako hapo katika eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma.